Bana, hayawi hayawi, mwisho wa siku yamekuwa mitanange miwili ya kurejea kwa ligi kuu Tanzania bara, Vodacom Premier League au Tanzania Premier League imeweza kupigwa, ambapo Yanga walikuwa kule mjini Shinyanga wakionyeshana umwamba na Mwadui FC kunako uwanja wa Kambarage. Mtanange ambao umeweza kumalizika kwa Young Africans kurejea vizuri, kupata ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limefungwa na Mapinduzi Balama akipokea assist murwa kabisa kutoka kwa Deus Kaseke. Mtanange huo umeonyesha vitu vingi licha ya kuwa Yanga walimkosa Bernard Morrison ambaye aliwazimia simu na kutojiunga na kikosi hicho, lakini pia Molinga ambaye jana alitua na mwalimu ameweza kuingia kwenye kikosi dakika za mwisho, amepewa nafasi ya kucheza, lakini pia Yipe naye ameweza kuingia japo ya kuwa ameendelea kuonyesha kile ambacho amekuwa akikionyesha. Tukio lingine ambalo limeonekana kunako uwanja wa Kambarage ni jinsi ambavyo mashabiki wameweza kukaa kwa social distance, kama ambavyo unatazama hapo picha, mpenzi mtazamaji, hivyo ambavyo imekuwa huko. Lakini mchezo wa pili ambao umepigwa kule jijini Tanga kunako uwanja wa Mkwakwani, Coastal Union walikuwa wanawalika Namungo na mchezo huo umeweza kutamatika kwa Coastal Union kulazimisha sare ya mabao 2-2. Namungo waliweza kukamata kipindi cha kwanza, lakini na Coastal wao wakakamata kipindi cha pili, Namungo wakipata mabao mawili kunako kipindi cha kwanza na Coastal Union wakipata mabao mawili kunako kipindi cha pili. Mtanango unamalizika kwa bao 2-2. Matokeo haya yanaonyesha au yanazifanya msimamo uendelee kuwa vile vile, kwa maana kuwa Young Africans anasalia nafasi ya tatu akifikisha pointi 54 nyuma ya Azam FC ambao wana pointi 54 lakini wakiwa na tofauti ya mabao. Lakini pia Namungo wanabaki nafasi ya 4 wakiwa na pointi zao 51, huku Coastal Union wakisalia nafasi ya 5 wakiwa wanawafuatia Namungo. Na hayo ndiyo matokeo. Kesho ni Simba dhidi ya Ruvu Shooting, wakati ambapo Azam FC watakuwa kule Azam Complex wakiwalika Mbao FC. Tukutane hapo kesho, lakini usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa ambazo tunakuwekea pamoja na Bona Sport. Kama hujatazama, bana, hujachelewa sana, katazame Bona Sport leo. Ilikuwa ya moto kweli kweli. Mimi ni Master Plan. Nita John Richard Malo.